Mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba ukiulizwa mengi usijibie mengi, na watu wakikutafuta kutaka useme sana, jizuize kusema sana, na ile kujizuiza kusema sana ikupatie kujiuliza na ikupatie manere yenye utaweza tembea ndani ili ujibie hiyo kitu. Haiko kila maulizo yote njo inabidi tuyajibie. Haiko kila kukuuliza sana ndo kumaanisha ujibie. Kuna ingine ni piege ya kutaka vile utavyovisema njo babitosha amo maneno ya changamoto, vile unavyovisema njo babifanye kama njo fimbo ya kutembelea. Kuna wakati maneno ya wengine haitakuumiza, lakini maneno uliyoyaseme na kuumiza. Najua hutanielewa, lakini ukiwa makini utanielewa. Karibu jiabone kwa hii konti, usikose kujiabone, kuingia ku YouTube, kuingia ku Instagram, Facebook, usikose, na najua ya kwamba utasikia mengi ya zaidi. So na niko naongea hivi, niko nasema hivi, nataka maanisha hivi, mtu ukiona batu wanakufuatilia sana na zaidi watu wanakuambia sasa tunakupendaka, oh kwa bien, uko wa demai wa mzuri, kaka wa bien, uko kijana wa bien, uko papa wa bien. Ndiyo, si vibaya, lakini chunguza. Watu wote wakikwambia uko wa mzuri, hakuna hata mmoja anakuambia uko wa mubaya, ujichunguze. Pia na watu wote wakikuchukia, kusikia hata mmoja watakwambia uko wa bien, pia jichunguze pale uko kitu make haueneze kriteria za kuwa mtu mzima. Lakini najua kwamba katika kutuchukia, katika wengine kutupenda, ndio inatufanya tukue jinsi tulivyo, paske hauwezi jua kutembea mwa hii dunia pasipo kukutana na hii changamoto. Haiko vyote utabifanyaka njo vitaonekanaka.